Si mimi ndio nilisimama na yeye? Muliona mtu ya kitendawili? Ule mtu wa katikati alikuweko? Ule mlulu alikuweko? Eh? Si mimi ndio nilisimama na yeye? Ama namna gani? Eh? Sasa nimesema safari hii nitasimama na mama mboga na mtu wa mkokoteni na Mkenya wa chini, hata na wao tuwainue waweze kuishi kama Wakenya wengine. Kuna makosa tumefanya hapo? Iko makosa tumefanya? Na tumesema hatuna shida na wale wengine kujipanga, hiyo ni haki yao wajipange, lakini pia sisi tupate nafasi ya kujipanga bila kushurutishwa, bila kulazimishwa, bila kutumiwa KRA, bila ya kutumiwa EACC, bila ya kutumia DCI. Kama wanaamini ya kwamba wako na ajenda, mbona wasiuse ajenda yao kwa Wakenya? Mbona wanataka kutumia kifua kutulazimisha ati usipofanya hii tutafanya ile? Lakini mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo nafasi ya vitisho expiry date imefika. Kwa miezi michache ijayo haitakuwa na maana na haitakuwa na ladha na uoga haitakuwa na bei ya kununuliwa kwa soko, kwa sababu Wakenya watajua imefika time ya kuamua, na sisi wote tutaamua vile tunavyopenda. Tumekubaliana? Tumekubaliana?